Mtakatifu, kweli umetukomboa kwa damu yako ya thamani. Tunakutukuza mno kwa jinsi ulivyo mwema katikati yetu, e Bwana. Na leo ni siku ya furaha ya shangwe mno, mbingu zinashangilia, nchi inashangilia kwa ajili ya utukufu wako, e Yesu Kristo. Tunakuomba tena, e Bwana, asubuhi ya leo useme nasi kwa Roho wako Mtakatifu. Neno lako liwe chakula kwetu, e Mungu. Tufundishe, tuelekeze, e Bwana, upate kufungua yaliyofungwa. Utupe neema na kibali kwa mkono wako Yesu Kristo. Nami nipo kinyume na nguvu za giza, nakemea na kuvunja kila kazi ya ibilisi, ikanyamaze kimya kwa damu yako Yesu Kristo. Yesu, kaa nasi e Bwana, useme nasi wazi wazi na kwa lugha nyepesi, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Tuseme ameni kanisa. Tufungue sote Injili ya Yohana Mtakatifu mlango ule wa 20 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 10. Yohana Mtakatifu mlango wa 20 mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Nami narudia kusoma tena kama alivyosoma msomaji wetu wa somo la tatu. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwa kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Amen. Tukae tafadhali. Haleluya, Bwana amefufuka. Haleluya, Bwana amefufuka. Hebu tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Ni miaka mingi sasa tunasherekea habari ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ninajua duniani kote kwa siku ya leo wale wenye imani kama ya kwetu, imani ya Kikristo ambayo msingi wake mkuu ni hapa juu ya Yesu Kristo kushinda mauti na kaburi. Kwa hiyo leo dunia nzima imejawa na vigeregere, imejawa na shangwe, hata kama kuna watu wachache hawaelewi au kuna watu wachache wanapinga, lakini ukweli utabakia pale pale. Hebu tumpigie Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Haleluya. Na tumepewa ujumbe unaosema Yesu Kristo amefufuka, ni tumaini la wote wamwaminio. Ushindi wake Yesu Kristo, kutoka kwake kaburini, kuonekana kwake akiwa hai, ni tumaini la wote wamwaminio. Ina maana ya kwamba imani yetu pasipo Yesu kufufuka haingekuwa na nguvu, haingekuwa na maana, haingekuwa na mashiko. Lakini kwa sababu ya Yesu kufufuka ametupa tumaini jipya ya kwamba ala, kumbe hata ng'ambo ya kaburi kuna uzima tena, kwamba ala, hata baada ya kushindwa kuna kuwezekana tena. Kwa hiyo ni tumaini la wote wamwaminio. Lakini wale wasioamini inaweza kuwa ni mshangao, inaweza kuwa hawaelewi, inaweza kuwa changanya, inaweza kuwa lugha ngumu haieleweki. Yaani kuna mambo ambayo mengine Unaweza wewe ukaelewa kwa imani ulionayo, lakini mwingine asielewe, akabaki anashangaa. Na anapokuwa anashangaa, usimshangae, uone kuwa ni jambo la kawaida, maana duniani tuko watu wa aina nyingi na uelewa ni tofauti tofauti na imani zinaachana, lakini kwa wale wanaomwamini ni tumaini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako, hili ndio tumaini letu.
Hili ndiyo tumaini.
Yesu amefufuka. Hili ndio tumaini letu, wala hakuna lingine.
Hili ndiyo tumaini.
Na ndio maana ukiangalia mahubiri ya mitume wa kwanza na hata baada ya kanisa kuanza, walikaza habari za Yesu kufufuka. Hayo ndio mahubiri yenye nguvu, huo ndio ujumbe wa matumaini, habari za Yesu kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Na kabla Yesu hajafa na kabla Yesu hajafufuka, aliwahi kutamka habari ya kwamba yeye ndiye uzima na ufufuo. Alisema wazi wazi, yani alikuwa anasema kwa wanafunzi wake wazi wazi, na wakati mwingine kwa watu wazi wazi alikuwa anaeleza, ingawa bado watu wengine hawakuamini. Na watu wapo, unaweza ukasema neno halafu asiamini, ataamini litakapotokea. Hao watu wapo na tusiwapuuze na tusiwadharau, yani ni ufahamu wao. Hawezi kuamini kitu kama hajaona kimetokea. Yesu alisema wazi wazi habari ya kwamba mimi ndimi ufufuo na uzima, alieleza, lakini bado watu wengine hata miongoni mwa mitume wake hawakuamini, bado hawakuamini. Yohana 11:25. Yohana 11:25 mstari. Yohana 11 mstari wa 25. Tuone hapo juu ya ahadi ambayo Yesu alisema mwenyewe. Anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Ni lugha ya ajabu kidogo, na inawezekana kweli ikawa ngumu kueleweka, kwa sababu Yesu alizaliwa kama mwanadamu wa kawaida, lakini bila baba, lakini akazaliwa na mwanamke anaitwa Mariamu. Akazaliwa, na alipozaliwa alikuwa anatembea kama watu wa kawaida, alikuwa anakaa anakula kama watu wa kawaida, na kuna wakati alikuwa anachoka, alikuwa anasikia kiu kwa sababu ya mwili aliovaa, na kwa sababu ya mwili aliovaa ndio ukapelekea watu wakamdharau kwamba huyu si kitu, ni mtu ambaye ni tapeli, anadanganya watu, anajiita mwana wa Mungu, kwa hiyo wakamuua. Sasa lakini bado wakati amefanya muujiza kumfufua Lazaro, alitangaza wazi wazi kwamba mimi ndimi ufufuo na uzima, anayeniamini hata akifa atakuwa anaishi, alieleza. Lakini bado mitume wake na watu wengine, inawezekana hata mama yake hakuamini sawasawa, ingawa ule muujiza na chanzo chake alikuwa anajua kwamba nimepata mimba kwa njia gani, alikuwa anajua. Kuna watu wengi ambao Mungu alishawafanyia miujiza na wanajua, lakini bado hawana imani kwa Mungu. Wapo wengi tu. Tayari Mungu alishafanya muujiza kwao, alishawasaidia mahali fulani, alishawatoa mahali fulani, lakini bado hawana imani ya kwamba kuna Mungu yupo anayeokoa kwa sababu zao wenyewe. Sasa usiwapuuze wala kuwadharau. Saa ikifika wataamini wenyewe. Bwana asifiwe. Pigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele, haleluya. Saa ikifika wataamini wenyewe. Yesu aliweka wazi ahadi zake. Kwa hiyo siku ya leo inatimizwa kwa maneno yake. Neno lake na ahadi zake ni za uhakika. Tupate wapi mtu wa namna hii anayeweza kaahidi jambo na likatokea? Aliwaambia nitafufuka, na kweli amefufuka. Hebu tumpigie makofi ya shangwe na vigelegele, haleluya. Na kwa hiyo Yesu ni tumaini la wote waaminio, kwa sababu amethibitisha kwamba yeye na neno lake ni kweli. Kama alitamka neno likatimia, kule kushinda kwake na kutoka kaburini, amethibitisha kwamba yeye na neno lake ni kweli. Hajawahi kuwa tapeli, hataweza kuwa tapeli, hajawahi kuwa muongo, hataweza kuwa muongo. Anachokisema kinatimia. Huyu ndiye wa kuaminiwa, huyu ndiye wa kutegemewa, huyu ndiye wa kuombwa atusaidie, ambaye ana ahadi zake zinatimizwa, zinatokea live. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa uongo na rushwa Zinaweza kutumika kuzuia sifa njema ya mtu au jambo lililotokea lisisifike tena, lakini haiwezekani. Mwingine bado haelewi. Injili ya Marko, Injili ile ya Marko 8:31 mpaka 32, utasoma hapo tu nyumbani. Injili ya Marko 8:31 mpaka 32, utaona hapo habari ya ukweli. Lakini pia Mathayo 28:11 hadi 17, hiyo tunaisoma. Mathayo 28:11 hadi 17. Huwezi kuzuia ukweli uliodhihirika au limetokea tukio liko dhahiri, alafu kajaribu kuzuia au kulizima. Hata kama utatumia rushwa haitawezekana. Limetokea, limetokea. Amefufuka, amefufuka. Amepona, amepona. Ameokoa, ameokoa. Huwezi ukazima. Injili ya Mathayo 28:11 hadi 17. Biblia inasema, na wale waliokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba tulipokuwa tumelala. Sema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitoa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, wakafanya kama walivyofundishwa. Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema kidogo hapa kwamba Yesu Kristo alisema nitafufuka, na dunia ilikuwa inaijua, hata kama hawakuwa na imani, lakini walikuwa wanasubiri wahalifu wa kuibiwa, wakaweka walinzi kwenye kaburi lake. Wakaweka walinzi kwenye kaburi lake, sio makaburi mengine. Wakaweka walinzi kwenye kaburi lake ili asije akatoka. Akitoka tu mrudisheni. Na labda inawezekana wale maaskari walikuwa na bunduki kwamba akitoka tu piga risasi, rudisha mle. Hatuhitaji kuona sample ya namna hii. Na kuna watu ambao ukitaka tu kidogo utokee, kuna walinzi wako wanasubiri kurudisha pale ulipokuwa ili usiondoke tena. Lakini anasema wakati Yesu akiwa kaburini na walinzi wakiwepo na wakiwa wanakesha, likatokea tetemeko la ardhi. Anasema miamba ikapasuka na makaburi yakafunguka, halafu jiwe likaondoka. Wale walinzi kwanza walizimia kama wafu, walizimia kama wafu. Yaani kuna wakati unaweza ukapita mpaka mlinzi akashangaa, amepitaje hapa? Nilikuwa nategemea asitoboe kabisa, lakini ametoboaje hapa? Maana nilikuwepo, kumbe alipigwa butwa, alipigwa usingizi na Yesu. Leo katokezea, anakuja kuamka. Ulishaenda kule kiuchumi huko kule, kwenye ndoa huko kule, kwenye kazi huko kule, una cheo huko kule, anashangaa ametokaje? Huwezi kumlinda mtu aliye na tumaini la Yesu aliyefufuka alafu asitoke. Lazima atatoka, maana aliye ndani yake ana uwezo. Alishinda kaburi na mauti, hawezi kushinda mapepo, yeye anashinda. Mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele, haleluya. Ndiyo, yani acha wakuwekee walinzi, watanyosha mikono wao wenyewe kwamba hii ngoma hatuiwezi. Bwana asifiwe kanisa. Wakati wanamlinda Yesu kwenye kaburi, anasema wakasinzia, wakalala, wakazimia. Yesu anatoka. Kwa hiyo ile asubuhi inatokea, wajumbe wanaenda kwenye kaburi. Hawa akina Mariamu na akina Petro wanaenda kuona Yesu hayupo. Habari ikaenea mjini, na wale maskari nao wakaenda wakasema, jamani, kwa kweli ile ngoma imetushinda. Jamaa ametoka, hayupo sasa, yuko mtaani sasa, ameenda Galilaya. Wanafunzi wake wanashangilia, wakasema njoni. Wakakaa wazee na Wayahudi wakatoa shekeli, fedha, rushwa, kwamba hiyo habari tusisikie tena, na ninyi mtaikanusha. Semeni kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba tulipokuwa tumelala. Jambo la kwanza kisheria, kama wewe ni mlinzi ukalala, weka ndani. Ndio, Tulikupa kazi ya kulinda, unalalaje? Weka ndani wewe, una akili, weka ndani. Mlinzi huwa halali, umepewa kazi ya kulinda. Kwa hiyo wajinga wanapewa uongo na wajinga wenzao. Mseme kwamba walikuja wanafunzi wake tulipokuwa tumelala wakamuiba. Haya. Wakijaribu kwamba angalau kwa namna fulani wazuie lile jambo jema lililotokea la Yesu kufufuka, wazuie watu wasiamini, lakini Yesu ameshatoka tayari. Hata kama mkipokea rushwa, aliyepokea rushwa atakula, lakini Yesu ameshatoka. Hata kama mtapiga kelele, ameshatoka. Aliyetoka ametoka, aliyepona amepona, mwenye uzima na uzima. Hata kama utazuia hautaweza. Mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Ndiyo. Nataka niseme kwamba hata kama kuna mtu ambaye anajaribu kuzuia habari njema iliyotokea kwako, tabia njema ulionayo, anajaribu kuizuia, kuifunika kwa njia ya rushwa, nataka nikwambie hataweza. Kuna mahali utatokea waseme jamani, ni uongo, jamaa yuko hivi, huyu yuko hivi, alishapona, alishaokoka, ana Yesu, anaweza. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Maana rushwa inatembea. Mtu anaenda kuomba kazi, anaomba kazi, anatokea anasema namfahamu tabia zake huyo, hajawahi kuwa mwaminifu. Are you sure? Hello? Hello? Mtu anatoa mpaka hela ya soda ili kumchafulia mtu sifa asipate kazi. Nataka niseme hivi, hata kama utamchafulia sifa, hiyo kazi iliyokuwa ya kwake wewe hautaweza kuichukua. Hautaweza kuichukua ile. Haleluya, Bwana amefufuka. Haleluya, Bwana amefufuka. Hata kama uelewi, sema tu amefufuka. Bwana asifiwe, haleluya. Ndio, hata wale waliotoa rushwa walikuwa wanajua kwamba kweli ametoka, alisema atatoka. Bwana asifiwe kanisa. Walikuwa wanajua kwamba kuna upinzani, hata kama kuna vita, alishafufuka, alishaweka historia, alishafanya kazi ya ukombozi, na kwa njia yake tunapokea neema na uzima, na baada ya maisha haya kuna uzima ng'ambo ya kaburi. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Simaanishi kwamba wapinzani hawapo, wapinzani wapo, lakini hawawezi kuzima ukweli uliotokea. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Hawawezi kuzuia ukweli uliotokea katika dunia hii. Ni historia ambayo huwezi kuifuta. Yaani kuna mahali hata ukienda ukae siku tatu alafu ukatoka, kuna alama umeacha pale kabisa. Hata kama umeajiriwa kwenye kazi, umefanya kazi siku tatu, pale kuna alama ambayo haiwezi kufutika milele. Hata kama watakuua, lakini alama ulioacha haiwezi kufutika, inakuwepo kwamba alikuwa ni mwimbaji wa kwaya, alikuwa anaimba vizuri, lakini kwa siku tatu umeacha historia. Endelea kutembea na Yesu mfufuka, hata kama kuna vita, hata kama kuna uzushi, hata kama kuna uongo, hata kama umetoa rushwa, tembea na Yesu, lakini ukweli wako na alama yako utaiacha, haitafutika milele. Yesu amefufuka, hawatafuta kamwe. Tunatangaza yuko hai, yuko hai. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Yesu wetu ni mzuri mno, amefufuka, yuko hai, na anasema wote wanaomwamini hata kama wakifa watakuwa wanaishi. Kuna maisha ng'ambo ya kaburi. Hebu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Haya ndiyo maombi yangu tena siku ya leo, ya kwamba Mungu aingilie kati mambo yako yote yaliyokufa, Yesu apate kuyafufua. Kazi yako iliyokufa, Yesu apate kuifufua. Sifa yako iliyouawa, Yesu apate kuifufua. Kama alitoka kwenye kaburi, ana uwezo wa kumsaidia mtu mwingine. Hata kama kuna jiwe juu yako wameweka, wamekandamiza ili usitoke, kwa ajili ya Yesu mfufuka, kuna kutoka tena, kuna kusaidiwa tena, kuna kuendelea tena. Mwenye imani aseme amina. Maana sio kwa uweza wetu, ila kwa uweza wa Yesu Kristo aliyefufuka. Anatuwezesha, anatusaidia, anatutoa mahali kwenda mahali. Acha Bwana akufanyie muujiza. Ile jambo lililoshindiwa kwako, ambalo ni gumu kwako, Yesu akafungue njia, akafungue mlango ili Na za kuzimu, vyote anavyo, vyote anavyo. Kitabu cha Ufunuo Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 18. Ufunuo Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza 17 hadi 18. Biblia inasema, nami nilipomuona nalianguka kifudifudi miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Bwana asifiwe. Usisahau kwamba ndio maana alipofufuka akaja kwa mitume wake akawaambia, nimepewa, kabidhiwa kanisa, nina uwezo wa kufungua, hakuna wa kufunga. Nina uwezo wa kufunga, hakuna wa kufungua. Mamlaka ya funguo, mamlaka ya ufalme, mamlaka ya ushindi limekabidhiwa kanisa la watu wanaomwamini Yesu, watu waliookoka, ambaye ndio wewe na mimi. Mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Unajua ilikuwa ndio maana Yesu anasema alienda kaburini. Kaburini kule hakulala, alikuwa anafanya kazi mwanaume, alikuwa anashughulika, alikuwa anapambana na nguvu ya mauti, alikuwa anapigana na shetani. Na mimi nasema inawezekana kabisa Yesu alipoingia pale, kwa kuwa alikuwa amechukua funguo shetani amebeba nazo. Sasa labda alikuwa ameziweka kwenye kabati, alafu ameenda kuoga bafuni. Yesu akaenda akachukua funguo, akachukua na taulo, akabaki uchi. Huwezi kumuona amevaa nguo shetani, huwezi kumuona. Akaenda akachukua funguo, akachukua na taulo, jiwe likaondoka, Yesu akatoka. Ndio maana mpaka leo shetani yuko uchi, alishanyang'anywa funguo, alishanyang'anywa nguo, hana lake tena, hana uwezo tena. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele, haleluya. Ndio maana na watu wake wanatembea uchi uchi. Ukiona mdada ameshona sketi ya hapa, ujue namba ya shetani hiyo, walionyang'anywa funguo na kabisa. Ukiona mtu anatembea amevaa nguo nusu uchi, ujue kampuni ya yule. Lakini watoto wa Yesu waliookoka wenye funguo zote, hata akivaa gauni lake akitembea, yani hadi upako, ameokoka, anamtukuza Bwana. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya, haleluya. Ndio. Jamani, msichanganye mafaili. Kuna mavazi ya aliyenyang'anywa funguo na kuna mavazi ya watu wenye funguo. Watoto wa Yesu wanavaa kwa heshima, wanavaa kwa adabu. Hata akienda kanisani kweli ana upako, hata akianza kuimba haleluya, mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele, haleluya. Wana upako. Ndio, sio kila mahali nawatega watu. Kazini unavaa kimini, chachi kimini, kwenye kwaya kimini. Sio wao tu, na yeye vijana mnavaa mitepeto, wanaume mnavaa hapa namna hii. Hiyo namba nyingine hiyo, aliyenyang'anya funguo unavaa, mnasema katakei hapa. Na ukienda kule nje au wanavaa mashoka kule nje, wanavaa mashoka iwe hapa ili waseme aisee bei gani? Yaani ndio kitambulisho, yaani ndio jezi lao. Hey, vijana nyewe mmevaa jezi, hebu simameni nyewe. Yes, hawa na jezi lao. Kwa hiyo ukiona mwanaume amevaa hii namna hii hapa, ni jezi la wale mashoga wanatembea nayo kwamba wasipate kazi kujua ni nani. Yeye ndio amevaa hivi, asi bei gani? Unataja bei unaondoka naye. Lakini hiyo namba yote ni aliyenyang'anywa funguo na taulo ambaye ni shetani. Lakini watu wa Yesu wanavaa vizuri, suruali nzuri, tena zenye nafasi ya kutosha. Sio unavaa mpaka ukitaka kuvua mpaka ulale chali ndio ivute. Mke wangu nisaidie, imebana kwenye mguu. Haya, mateso ya nini hayo? Bwana asifiwe kanisa. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Sijamaanisha kwamba usivae vizuri. Kuvaa vizuri vaa, maana walio pia na walio na Yesu, wale ambao wanavaa vizuri, wanaoga vizuri, wana nyumba nzuri, wanakula msosi vizuri, wanasuka vizuri, wanatembea vizuri. Mpigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Hii nimeisema ili kwamba sije mkaenda nyumbani wakaanza wanaume, leo tumeambiwa kwamba msijipende sana, msivae mawigi. Sijaongea na mawigi jamani. Sijaongea wingi, sijaongea kusuka Watu kusuka, acha wasuke, acha waogee sabuni za Imperial, acha wapake mafuta mazuri, wakitembea wanukie vizuri. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele, haleluya. Ndiyo, hata Yesu mwenyewe wakati akiwa kaburini walichukua mafuta ya manukato waende kuupaka mwili wake, kama tu marehemu anapakwa manukato. Je, walio hai lazima tuvae vizuri, tupake mafuta mazuri, tutembee vizuri, tule vizuri. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele, haleluya, haleluya. Ndiyo, Yesu amefufuka. Afufue na uchumi wako, afufue na ndoa yako, afufue na kazi yako, afufue na amani yako, na kila ambacho unatamani kitokee, kitokee kwa jina la Yesu aliyefufuka. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele, haleluya. Sasa nikuombe usimame tumuombe Mungu. Tusimame tumuombe. Uliyemfufua mwanao Yesu Kristo, tumaini la wote wanaomwamini. Tunakushukuru tena e Bwana asubuhi ya leo kwa sababu ya neema yako ya pekee na uweza wako ulio nao. Tusaidie sote kujenga imani ndani ya mwana wako Yesu Kristo aliye tumaini letu. Hata kama kuna upinzani juu ya ufufuo wake, lakini tunaamini kwamba alishinda kifo na mauti kwa ajili yetu. Baba, namleta kila mtu mbele zako Yesu, e Mungu, ukanyoshe mkono wako Bwana ukambariki. Angalia mahitaji na kiu yake Yehova, upate Bwana kumtendea muujiza. Hata kama kuliwekwa mawe juu yake ili asiweze Bwana kutoka kiuchumi, Baba nyosha mkono wako, ondoa mawe yote e Bwana, ukampe uzima tena, ukabariki kazi yake ya mikono, ukabariki nyumba yake e Bwana, akauone mkono wako Yesu Kristo. Hata kama kuna habari ya uzushi mahali mahali, ili kumharibia sifa yake, ili kumharibia kazi yake, ili kumharibia ndoa yake, Yesu uliyeshinda kaburi e Bwana, ikawa wazi kwa watu wote, nenda ukamsaidie huyu mtu wako Baba, ukamnyoshee mkono wako wa baraka, ili ukweli upate kuonekana na Bwana upate kutukuzwa. Asante kwa ajili ya siku ya leo, siku nzuri kabisa. Utupe neema ya kulishangilia e Baba na kusifu Mungu Mwenyezi kwa ajili ya kazi yako nzuri. Uwabariki watu wako wote leo na hata milele, kwa damu yake Yesu Kristo Baba tumeomba, amen. Tukae tafadhali. Neno la